Ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasul, unaambia kwamba hii ndiyo alama ya Waislamu. Mimi wala yoyote mwingine hakuna mwenye uhakika na hilo, ni wewe na Mungu. In kunta sadiqan am kadhiban. Kwa hiyo haitoshi kwa mimi au kwa yoyote, na hata sikuwa Muislamu, yani kukutambua wewe ni Muislamu kisa wasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lazima unipe alama nyingine. Ukiniambia mimi naswali, yani swala itoshe kwamba wewe ni Muislamu. Tayeb, unaweza ukaswali, lakini pengine watakao kushuhudia waswali ni Waislamu wenzako, na wewe kwenye maisha yako pengine muda mwingi waishi na watu wasiokuwa Waislamu. Utamthibitishia nini asiyekuwa Muislamu kuwa wewe ni Muislamu? Utamthibitishia kwa kumwambia mimi nasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Itamtosha asiyekuwa Muislamu kuamini wewe ni Muislamu? Au mwambie mimi naswali hata kama wewe hunioni, lakini msikitini mimi naswali swala tano bwana, mimi nafunga Ramadhani. Itatosha hiyo kumfanya asiyekuwa Muislamu akujue wewe ni Muislamu? Kitakachobaki kenye kutafsiri Uislamu wetu ni zile tabia zetu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu waumini. Mpaka sisi Waislamu utasikia mtu akwambia heri uamiliane na Mkristo hakudhulumu, lakini Waislamu wa leo usifanye nao biashara bwana, heri Mkristo. Kaona nini kwa ule Mkristo na kakosa lipi kwa Muislamu? Ukiangalia utapata ni hizo hizo tabia ambazo Mwenyezi Mungu amezieleza kwenye Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni tabia za Kiislamu, lakini hazipo kwa yule Muislamu. Fanya biashara lakini muongo, waamiliana naye lakini hana uaminifu. Sahihi mimi nikiulizwa, sahihi mtu yoyote niulize, Yusuf, tutajie kwa haraka upesi, ukiulizwa kitu gani kimeadimika katika ulimwengu wa leo, sitochelewa, nitasema uaminifu. Mpaka naweza kusema ni janga katika jamii. Hujui nani muamini nani usimwamini. Yaani mpaka imefika mahali katika kupeana nyasia zile, tunapopeana nasaha na wasia, mtu akwambia bwana, sikiliza bwana, usimwamini hata ndugu yako ulizaliwa naye, hakuna uaminifu. Ama nasema urongo jamani? Ndiyo maisha tunaoishi. Why? Kwa nini? Na sisi ni umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashaika wazi kabisa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhsin ila jarihi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Zote hizi ni alama za kuonyesha namna gani itikadi ama imani ina mafungamano makubwa na tabia njema. Ndugu zangu, tukizungumza tabia njema, mara nyingi wengi katika sisi tunaona ni jambo dogo, lakini mimi leo nataka niwahakikishie kwamba ni jambo muhimu sana. Na ukiwa huna tabia njema, wewe mwenyewe jihisabu kuwa huendi peponi abadan. Wala hilo halina shaka, maana ni maneno ya Mungu na ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye hakutumwa na maneno peke yake. Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yale maneno aliyotumiwa ambayo ni Qur'an, yeye alikuja kuyatafsiri kivitendo kabla ya maneno, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsifu, wa innaka la'ala khuluqin adhim, yani wewe Muhammad upo kwenye kilele cha tabia njema, yani daraja ulionayo ya tabia njema ni ya juu.
Jinsi unavyoamiliana na wanadamu ni hali ya kipekee. Muislamu anaposoma aya hii, wa innaka, Mwenyezi Mungu anaapa, anatumia maneno kwa lugha nzito na herufu za kutilia mkazo yale maneno, wa innaka la ala khuluqin adhim, na wasomi wanafahamu. Yatakiwa Muislamu akishakusoma aya kama hii ende akamtafiti Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamwangalie, msome katika sera yake, katika maisha yake. Tena sio maisha yake kama mtume na nafsi yake peke yake, maisha yake na watu, ndipo utaweza kuona na ndipo utafahamu kwa hikma gani hapa Mungu asema wa innaka la ala khuluqin adhim, kwa sababu kuna mambo mengine utaona hakika huyu ni mtu wa kipekee, jinsi alivyoamiliana na paka na maadui. Unajua kuna kuamiliana na ndugu yako, kuna kuamiliana na wazazi wako, lakini kuna kuamiliana na maadui zako. Yaani Mtume alitupigia sisi mfano mpaka jinsi gani aliamiliana na maadui. Wale maadui aliwaacha vinywa wazi mpaka wanauliza huyu ni binadamu aina gani? Na ukiangalia kitu gani hasa kilichoathiri wanadamu wakati ule na wakasilimu, utapata sio tu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam na tabia zake njema na akhlaq zake. Na lau kama tutapiga mifano ya kueleza sera ya Mtume na muamala wake na wanadamu, basi inaweza kuwa huu muhadhara wote tupige hiyo mifano mmoja baada ya mwingine, kisha muhadhara wote uishe na hatujamaliza. Lakini niwapigie tu mfano mmoja tu, kisha niwaache nyinyi muzingatie, kisha muniambie ni nini hii kama si tabia njema. Nyote mwafahamu kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa na akajaliwa awe mtume kwenye jamii yake. Sio watu hawamjui, watu wanamjua. Wallahu ya'lam haithu yaj'alu risalata. Hakuna nabii aliyetoka katika familia hivi hivi. Mwenyezi Mungu alikuwa anachagua familia bora. Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajafika miaka 40 kupewa ule utume, alikuwa ana tabia za kipekee katika kuamiliana na watu. Wewe fikiria paka mtu kupewa nickname anaitwa Amin. Amin ama Sadiqul Amin. Yani watu wote wanamjua hiyo ndio jina yake, wanamuita kwa jina hilo, si mchezo. Amana alikuwa anapewa yeye kushika. Kukitokea ugomvi anatafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam aje apatanishe. Hajakuwa Muhammadur Rasulullah, hapa ni Muhammad bin Abdullah. Yani alikuwa na tabia za yani ni mtu mpole, mwenye imani, mwenye rahma, mkweli, mwaminifu. Hata alipopewa utume alijiamini, akasimama akawaambia, ya qaum, nikiwaambia, angalia lugha aliyotumia, nikiwaambia nyuma ya hili jabali kuna maadui waja kuwavamia, mtaniamini? Wenyewe wale ambao walimpinga baadaye ndio waliomjibu wakamwambia, ma jarabna alayka kadhib, tutakuamini, maana sisi hatujawahi kukusikia wewe ukisema urongo, wewe ni mkweli kila siku. Tuelewana? Lakini alipotangaza kuwa yeye ni mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mabanyenye fulani na wazee na miti wa mji ule waliona hili litagusa maslahi yao. Haya ni waliangalia masala ya uongozi, waliangalia masala ya biashara, waliangalia masala ya Makka na wasafiri wanaoingia na pesa. Sasa huyu, so hawakumpinga eti kwa sababu walibadilika, yaani hawajui kama huyu mtu ni mkweli, wanajua ni mkweli. Na hata Mwenyezi Mungu anapotupa habari kwamba walimsingizia ni kwa sababu walikosa la kufanya, wakawa wanaropokwa. Siku zote unapobadilisha mapenzi yako kwa mtu, kila kitu utakibadilisha. Kama alikuwa ni mkweli utamwita mrongo, huna ila ya kumpa. Na hata leo hivi mimi nakwambia leo, Jaribu kuwa ni mtu mwenye tabia nzuri. Maadui zako watakupiga vita, mwisho waulizwe wakupiga vita kwa tabia gani ulichowafanyia wakose. Basi ni kurh, hasad min indi anfusihim. Na ndivyo ilivyokuwa Makureshi, ni hasad min indi anfusihim. Si kwamba hawajui kwamba huyu kijana ni mkweli, la, lakini waliangalia masalihi yao wakampinga. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kijana mwenye tabia nzuri, lakini alipokuja na risala kama hii alifanyiwa vitimbi, na nyote mnafahamu, bila kurefusha, akatolewa. Tasawwar, mtu anapotoka kwake bila ya mapenzi, yani bila ya ridhaa, yani unatolewa kwa nguvu na unapapenda. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na machozi mpaka akawa anaiambia ile Makka, yani mimi ninavyokupenda mimi sio kutoka, na lau kama si watu wangu hawa kunitoa mimi nisingetoka. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimbashiria kwamba wewe nenda, lakini tutakuregesha, utarudi Makka. Kwa sababu zenu nataka muwe na mimi hapa kidogo niwapigie mfano wa hii tabia alizokuwa nazo Mtume sallam, mfano wa kihistoria. Alikwenda na yote walimfanyia, hakuna baya unalolifikiria ila walimfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumkata kiuchumi, kumwekea vikwazo, kuwaua masahaba, kumtusi kila aina, kumwekea matumbo ya ngamia, kumpiga. Hakuna kitu hawajamfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mwisho akamtoa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyorudi alikuja kutafsiri aya kivitendo. Alirudi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakurudi kama alivyotoka. Yeye alitoka dhaifu, lakini alirudi ana nguvu, alirudi ana jeshi, alirudi ana wafuasi, alirudi ni kiongozi, alirudi na jeshi ambalo alikuwa aweza kwa siku moja ile akawaua watu wa Maka wote, wale makufara wote. Lakini alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ndio mtu mwenye tabia nzuri siku zote anaangalia masalih zaidi kuliko kuangalia kisasi. Mtume hakuangalia nafsi yake na kulipiza kisasi juu aliyofanyiwa, aliangalia maslahi ya umma zaidi. Lakini alichotaka hapa alitaka kuwakumbusha. Alisimama mbele yao akawaambia, ya ahla Makka, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, niambieni mwadhani mimi nitawafanya nini? Kwa sanzeni Waislamu, usisahau ile picha ambayo nimewapa. Jaribu kila mmoja wenu kuimagine ile picture ya alivyotolewa mnyonge na amefanywa kila aina ya ubaya, na leo amerudi amekuwa sasa. Mfano mzuri ni wewe tu sasa hivi uwe waishi labda na baba wa kambu, mama wa kambu family, na kudharau, maskini, umeteswa teswa kidogo, ukapata nafasi ukatoka nje ya nchi ukafanya vijikazi kazi, ukija umpata vipeni, watembea na Range Rover, ujenga vijumba vijumba, utawakabili vipi wale watu walio wengine wakufanyia mzaha, mbona wavaa hivi, hujui itakufunga kikoi wewe, angalia viatu vyako. Yani walikuwa kuchezea chezea, ushakula leo nikupe chips kidogo hivyo. Yani sasa umepata pesa, utaamiliana nao vipi kibinadamu? Yani bila shaka utataka kuonyesha kwamba mimi ndio yule mlikuwa mkinidharau, sasa mtaniambia nini? Sio labda ulipiza kisasi labda. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anawakumbusha, ya ahla Makka ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, munadhana gani kwenye akili zenu? Nini ipo kwenye akili zenu? Mwafikiria mimi nitawafanya nini? Maana kuwauliza hivi si kwamba alikuwa anataka kuwafanyia, yani anajaribu kuwakumbusha, msisahau mlionifanyia, msisahau mimi ni mtoto wenu hapa, lakini mlinitoa, msisahau nyinyi mliniulia maswahaba zangu, msisahau nyinyi mlinipokonya haki zangu, msisahau mlinitusi, msisahau mimi ndio yule nilikuwa mnyonge. Hana haja ya kuambia angalieni mimi, kwa sababu watu walikuwa wanaona tayari. Asharat alaf, jeshi 10,000 la Mtume sallallahu alaihi wasallam wameingia kwenye pande zote za Maka. Dalili moja kwamba kweli mambo yalibadilika ni Bilal ibn Rabah ambaye ndiye alikuwa akionekaniwa duni, bali sababu moja ya wao kutomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwa sababu wafuasi wako ni watu kama kina Bilal. Wewe vipi Muhammad uje utuambie sisi tukae meza moja tukufanye kiongozi, kisha unaweka watumwa hawa Watu wadogo wadogo, watu duni ndio wanakuwa marafiki zako. Yani hilo lilikuwa ni moja. Sasa huyo Bilal, sasa hiyo siku Mtume wa Mungu anamwambia njoo kanyaga hii al-Kaaba juu, ukaite waite watu kwa Mungu, tangaze neno la Mungu, panda. Yani mpaka wenyewe wanashangaa, wallahi kuna maneno yamesajiliwa na yamewekwa ya mmoja wao katika mabwanyenye wa Kiquraish wasema, ma dhanant, yani sikuwahi kudhania kuwa nitaishi nimuone huyu mtu mweusi leo yuwapanda kwenye Kaaba kiadhini. Nataka tu muone ile hali ilikuwa imebadilika kiasi gani. Wao wenyewe tayari wameshaona hali ni hiyo. Ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mwadhani mimi nitawafanya nini? Sikilizeni ile jawabu, kwa sababu jawabu wanaoijibu wao ndio ukweli ulio ndani ya nafsi zao, na wanajua hivi. Wakamwambia akhun karim, wewe ni ndugu yetu uliye mkarimu. Wamekosea wakimsifu mtume kuwa ni mkarimu? Hawajakosea, ndio sifa yake. Tena wabnu akhin karim, sio wewe tu, hata baba yako pia alikuwa ni mtu mkarimu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa message ameshaifikisha, ashawafanya vile vichwa vyao vizunguke, wakumbuke kila kitu. Kisha akawaambia idhhabu fa antum tulaqa, nimewachia huru. Hapa Mtume atutafsiria nini? Atutafsiria khudhil afu, atutafsiria wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal kadhimina al-ghayz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Mfano huu mmoja tu, sikutajii habari ya kuamiliana kwake na mateka, kuamiliana kwake na yule aliyekuwa kimdai akaja akamshika, kuamiliana kwake na kila aina ya maadui. Ndipo na Aisha walipomwendea masahaba nyumbani kutaka kumuuliza Aisha, hebu tueleze, kwa sababu wewe ndiyo unaishi na mtume hapa zaidi, ni mmeo, tueleze tabia zake. Na Aisha hakupata tabu ya kutaka kuzungumza maneno mengi kumweleza mtume, aliwapa maneno mafupi mawili tu, kana sallallahu alaihi wasallam khuluquhu alquran, alikuwa mtume sallam tabia zake ni Qur'an. Isomeni Qur'ani mtaziona tabia za mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi nataka mimi na nyinyi kwa pamoja tuangalieni kwenye Qur'ani, ziko wapi hizo tabia za mtume sallallahu alaihi wasallam? Itabidi tuulizane swali, ni za mtume ama za waumini? Za waumini, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mu'min wa kwanza. Sisi sote tumeambiwa tumuige yeye pale Mwenyezi Mungu alipotuambia kwenye hiyo Qur'an, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, muna nyinyi Waislamu kwa mtume wenu kielelezo chema. Uswa ni kumfuata mtu kikila kitu, akhlaq zake, ibada zake, itikadi yake. Yani mtume ni uswa kwetu sisi. Kwa hivyo ikiwa mtume ni uswa kwetu sisi, yeye ndiye muumini wa kwanza. Sasa Mwenyezi Mungu anapoeleza sifa za waumini kwenye Qur'ani, hapo hapo ndipo Mwenyezi Mungu anapotutajia sisi tabia za hao waumini, ndio muone hizo tabia zao ni tabia za kiaina gani. Ndugu zangu, wewe waja msikitini kuswali, ukiwa ni mswali na wewe swala zako tano katika masaa 24 huwa umetumia jisali moja peke yake. Tufanyeni hesabu. Ukiwa utakuja kuswali salatul fajr tuipe dakika 10, na dhuhuri dakika 10, na alasiri dakika 10. Yaani ukikamilisha swala isha ni dakika ngapi? Ni dakika 50. Tuseme ni saa moja. Kwenye masaa 24 Shawahi kujiuliza yale masaa 23 huwa wewe wafanya nini? Mara nyingi utakuwa wewe upo kwenye kuishi na watu na kuamiliana nao, aidha kwa nyumbani na wazazi wako, au na mke wako na watoto wako, au uko kazini na bosi wako na wafanyakazi. Lazima itakuwa uko kwenye kuamiliana na watu. Sasa vipi Uislamu wako uishie kwenye kuswali swala tano, kisha kwenye maisha yako mengine yale yote tusione dalili za huo Uislamu? Wazi moja kwa moja itakuwa wewe hujaelewa hasa kwa nini pale tunaposema kwamba Uislamu ni maisha, is the way of life wanasema, na vijana wengi na wenye kutoa muhadhara wanakariri neno Uislamu is the way of life, ni maanake ni njia ya maisha. Njia ya maisha vipi? Hapo ndo hatufafanuliwi. Lakini ukisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu waumini. Amewasifu na nini? Mimi ninachotaka leo, nataka tu mkae muzingatie, na mkenda nyumbani au kokote pale mnaposoma Qur'ani muangalie hizi sifa za waumini, ndani kumeelezwa mambo gani. Sitaki kwenda kwenye mambo mengi, tuanze na Suratul Mu'minun. Suratul Mu'minun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza sifa za waumini, akachanganya hiyo imani yao ibada, akachanganya na tabia. Yani mkimuona mtu mwenye tabia hizi, basi huyo ni mtu mu'min. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema kad aflaha almu'minun, wamefaulu waumini, hakika waumini wameshafaulu. Sasa waumini kina nani? Asema alladhina hum fi salatihim khashi'un, ni wale ambao katika swala zao ni wanyenyekevu. Unyenyekevu katika swala ni ile swala mtu yoswali na moyo wake uko hadhir. Kwa ufupi, kuna mambo mengine hayahitaji sherehe nyingi. Ukifanya sherehe nyingi waweza mchanganya hata msikilizaji, lakini mwambie mtu maneno kwa ufupi. Swala unaoiswali kwa moyo, hiyo ndio khushu. Swali kwa moyo vipi yani? Yaani pale ukiswali ule moyo wako upo kwenye ile swala, hiyo ndio swala yenye khushu. Na ndio hao Mwenyezi Mungu anasema hakika wamefaulu waumini wale ambao katika swala zao ni wanyenyekevu, yani wanakuwa wako hadhir, yani wanaposwali roho zao zipo pale, sio wale wanaoswali lakini akili zao zipo kwingine. Kisha sema walladhina hum anil laghwi mu'ridun, na wale ambao mambo ya upuzi machafu yasiokuwa na faida wanayapa mgongo, wanayapuuza. Walladhina hum lizakati fa'ilun, na wale wanaotekeleza, wanaotoa zaka. Yani mtu ikiwa anatoa zaka, japo licha ya kuwa ni moja katika amri za Mwenyezi Mungu, ndani ipo tabia njema ama hakuna? Kwa sababu umeamiliana na mafukara kwa kuwafanyia ihsan. Tumeelewana Waislamu? Kisha anaendelea asema walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale wanaohifadhi tupu zao. Wanaohifadhi tupu zao hawaendi wakaharibu watoto wa watu, hawaendi wakazini na wanawake. Wewe unapokwenda kuzini ni tabia mbaya, unaamiliana na jamii yako kwa uovu. Nani kati yenu anafurahia binti yake afanywe uzinifu? Nani kati yenu anafurahia mama yake afanywe uzinifu? Nani kati yetu sisi anakubali mtu mkewe afanywe uzinifu? Sasa wewe unapotoka usihifadhi tupu yako ukaenda ukitongoza watoto wa watu kwenda kuzini nao, ni tabia mbaya. Sasa Mwenyezi Mungu anapowasifu waumini, mmoja katika sifa zao anasema walladhina hum lifurujihim hafidhun, wanahifadhi tupu zao, kwa maana hawazini, illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin, isipokuwa tupu zao wanatekeleza shahawa zao kwa wake zao.
Na kwa hilo Mungu asema hawalaumiwi. Ama wale wanaotaka kinyume na hivyo, hao ndio waliovuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha anasema walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un. Waumini bado ni waumini, hawanasifiwa, ni wale ambao wanachunga amana na ahadi. Ukiwaamini kwa jambo wanachunga. Na hii uaminifu watu wengi kwa haraka wanakwenda kuona uaminifu ni mali tu, yani upewe mali. Hapana. Unapopewa kazi ya mtu lazima uwe mwaminifu. Kama watu wafaa kuingia kazini saa 2, ukija saa 3 ni khiana. Kama watu kazini wanafaa watoke saa 10, wewe utoka saa 9 ni khiana. Kama ni mwalimu madrasa umepewa wanafunzi uwafundishe Qur'an, huwafundishi, wewe walala ukiingia saa 5 ni khiana. Kama umepewa mtoto wa kike umemuoa, umuhifadhi, uishi naye kama bibi yako, unamtandika makonde mangumi, ni khiana. Sasa hili jambo lazima lipanuliwe. Mtu asione kuwa mwaminifu ni kuwa upewa shilingi 10 uziregesha shilingi 10. Hapana. Wewe ni rais wa nchi mathalan, ukawa dhalim, huna uadilifu, huna uaminifu, ni khiana kwa umma. Wewe imamu wa msikiti mathalan, ukawa wewe imamu wa msikiti lakini hutekelezi jukumu lako la kama imamu, ni khiana. Yani hii uaminifu unaingia kila mahali. Yani tu watu wasione mtu kwa mwaminifu ni kwenye pesa peke yake. Sasa Mungu anawasifu waumini, anasema walladhina hum li amanatihim wa ahdihim raun, na ahadi wanapoahidi wanatekeleza. Juzi juzi nimekaa na rafiki yangu, nilikuwa Madina, tumeagana na mtu saa 5 za usiku. Saa 5 za usiku. Yaani kuja kwake ni muhimu sana, kwa sababu kuja kwake kuna watu watapata haki zao, asipokuja kuna watu watakosa haki zao. Tuhesabu masaa mpaka imefika saa 8 usiku, simu yaita hashiki. Nikamwambia yule mwenzangu, nikamwambia ukiona Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani asema wa auful ahda innal ahda kana mas'ula, wewe utaona ni jambo dogo. Tekelezeni ahadi, ahadi mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza kuona jambo dogo, lakini ukitaka kujua kuwa jambo kubwa, ngoja utendwe. Umeagana na mtu time fulani, una kitu ahitaji kwake, amekuweka, hakuja, hapigi simu, hashiki simu, hali yako inakuwaje? Wasikia waudhika, wasikia dhiki mpaka wasema jamani, Uislamu gani usio? Sasa ukisha kuumia hapo ndo utajua sasa maana ya Mungu kusema wa auful ahda innal ahda kana mas'ula. Leo sisi tuwachanganya yote. Swali moja tu, licha ya kuweza kufikiria kwamba hili jambo ni kubwa, haitoshi kwa mtume wetu Muhammad sifa hizi asema ni sifa za mtu mnafiki. Kuna mtu mbaya kuliko mnafiki katika dini yetu ya Kiislamu? Yupo mtu mbaya zaidi ya mtu munafiki? Hakuna. Ni mtu mbaya mno, ni mtu mwenye nyuso mbili, ni mtu adhihirisha Uislamu, mrongo na aficha ukafiri wake. Na ndio maana siku ya Kiyama hatakuwa kwenye moto wa kawaida. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema alama za mtu mnafiki, akazitaja hizi alama tatu. Haimaanishi kwamba mtu akiwa na alama tatu hizi ndio yule mnafiki atakayekwenda kuingizwa kwenye jahannam. La, anaweza kuwa ni mu'min, lakini yatosha kuwa ni mtu muovu kwamba na yeye ana tabia za watu kama wale. Mwanaelewa Waislamu? Sio lazima wewe uwe ni mnafiki wa kiitikadi, pengine waficha ukafiri, wadhihirisha Uislamu, uende ukaingia kwenye dark al asfal. La, utabaki ni mu'min wewe madamu wewe imani yako ni khalis kwa Mungu na huna unafiki huo kiitikadi. Lakini je, haitoshi kwamba ni sifa mbaya wewe kunasibishwa na wanafiki kwa tabia hizi, mrongo? Leo imekuwa kawaida, umeagana na mtu, time imefika, wampigie simu, salamu alaykum fulani, uko wapi? Naja, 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 naja. Sasa hivi nashuka. Yuko nyumbani kwake, hata kutoka hajatoka. Wallahi. Yaani yuko nyumbani hajatoka, naja, naja, naja. Sasa hivi, sasa hivi.
Ukija ukishtukia wewe kutoka mmeagana saa 4, mtu anakuja saa 6, masaa mawili. Niwaongezee la tatu ndio muone hili jambo ni baya. Masaa mawili unaomfanya mtu ayapoteze ni umri wake. Hakuna kitu cha thamani kwa mwanadamu kama umri, kama wakati. Ndio maana ikawa husisitizwa mpaka Mtume asema la amana la iman liman la amanata lahu wala din liman la ahada lahu. Hana dini mtu asiyekuwa na ahadi. Kwa nini? Sheikh anakupokonya umri wako. Ana dini gani Sheikh? Mtu nimeagana naye saa 4 anakuja saa 6. So saa 4 mpaka saa 5, saa 5 mpaka saa 6 ni dakika 120. Ningefanya kazi ngapi mimi? Hata niseme nimfurahishe mke wangu tu nyumbani, ningepata thawabu ama sipati thawabu? Nikae na mke wangu nyumbani. Wake zetu watamani hizo dakika 60 hawazipati. Wewe wanaambia mimi nionane nao, nionane na wewe Kariakoo, sio? Kariakoo kwenye duka suila fulani. Sheikh anakuweka hapo masaa mawili, wewe watafuna, wala njugu, angalia huku, angalia saa, wapiga simu mteja, mara simu haiti. Haram. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anapowasifu waumini kwenye Qur'ani anataja zile tabia, akhlaq, jambo ambalo Waislamu wengi wanaona ni jambo la kawaida na hawafahamu kwamba ndiyo katika mambo misingi inayodhihirisha Uislamu wao. Tutangaza ukosefu wa uaminifu, ukosefu wa ahadi, mpaka mtu anajiuliza anasema, nani aliyekufanya hivyo? Sema, yule Muislamu wa msikiti wa Mtoro kule bwana. Yaani imefikia mahali sasa mtu anasema tunaogopa kufanya biashara na Waislamu. Heri ufanye biashara bwana na Wakristo bwana kuliko kufanya biashara na Waislamu. Kwanza Waislamu hawana ahadi. Yaani mtu leo amwambia tuonane mahali fulani, anakuambia Sheikh, ahadi za kizungu bwana, sitaki ahadi za Kiislamu. Hebu niambie, tumefikia hapo yani. Astaghfirullah alazim. Mtu haoni haya, anakuambia jamii, mazingira yametufanya hivyo. Anakuambia sikiza, ahadi za kizungu bwana, hizo inshallah inshallah hivi zina mimi sitaki bwana. Ama nyinyi ama huko hamtumii msemo huo sana. Mwaona mwanatazama kwa mshangao. Mtu anakuambia nataka ahadi za kizungu. Kwani wale wazungu wafanya nini? Wale watu kuna baadhi ya mambo wameweka kama discipline kwenye maisha yao, wanaona wakikhalifu wao hawafikiri Mungu, lakini wanaona ni kukuudhi. So acha nije katika time akwambia saa fulani saa, lakini hayo ni yetu sisi. Leo ni aibu mtu akwambia nataka ahadi za kizungu. Kuna zaidi ya Qur'ani, wa awful ahada innal ahada kana mas'ula. Tukaenda katika hao ni waumini, twende kwa wacha Mungu. Twende kwa wacha Mungu. Mungu amewasifu vipi? Maana sisi tunaona wacha Mungu ndio watu wa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wamesifiwa vipi wacha Mungu? Alafu Waislamu, acha niwaambie, sisi tusio wepesi wa kutaka kuchagua wacha Mungu kwa mazaji na hawa zetu. Ukimwangalia mtu alivyo na umaskini alivyovaa, kwa sababu kutoka wadogo tumelelewa sisi kwamba wacha Mungu wafanana na umaskini. Hivyo ndo tumelelewa sisi kutoka wadogo yani. Yani ucha Mungu na umaskini ni vitu haviachani. Ni mbali sana tajiri awe mcha Mungu, sawa? Lakini maskini yuko karibu sana na ucha Mungu. Sasa tukimuona mtu tu lile vazi lake linapodhihiri kwamba aonyesha kwamba ni mtu hana kitu, njaa vile, hata kutembea kwake atembea kwa unyonge unyonge, kisha amekaa kwenye pembe ya msikiti na tasbihi yake ndefu, na tunasema kuna bwana mmoja pale msikitini bwana, mimi namhisi yule hata si mcha Mungu bwana, yule ni mwalii hasa. Na suluhisho la tatizo hili ni dogo sana. Aliyetutaka sisi tuwe wacha Mungu ni Mungu. Kwenye aya nyingi, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi, ya ayyuhalladhina amanu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Aya nyingi zimekuja wattaqu, yani aya ukisoma kwenye Qur'ani aya Mungu anazotuhimiza sisi tuwe wacha ni nyingi sana. Hivi kweli Mungu atashindwa kuwajua wacha Mungu? Si yeye ndiye anayejua wacha Mungu zaidi? Ala ya'lam man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Yeye ndiye anayewajua wacha Mungu. Kwa hivyo hata yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika kutueleza kwenye Qur'ani, Wale ambao wataka kujidhihirisha dhihirisha kwamba ni wacha Mungu, akawaambia nini? Wala tuzakku anfusakum, msijitakase takase. Wewe kila ukikaa na watu, jana usiku wallahi mimi naswali tahajjud, mimi huwa silali usiku na nini, mimi bwana siwezi kushinda kama simalizi juzu zangu tano. Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Na Mtume asema attaqwa hahuna, hakumaanisha kanzu aliyovaa, alimaanisha kwamba iko moyoni, si kitu yani itadhihirika kwa ukivaa nguo chafu chafu ndio ishara ya ucha Mungu. Sasa hizi fikra taka zibadilishwe. Sasa ukija kwenye Qur'ani itakupa suluhisho. Qur'ani inasema nini? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna, fanyeni haraka, kimbilieni, nendeni mweni, yani upesi upesi, yani sari'u ila maghfiratin min rabbikum, kukimbilia msamaha wa Mola wenu na pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Ehe, uiddat lilmuttaqin, iliyoandaliwa wacha Mungu. Ya Allah, wacha Mungu ni kina nani? Surat Ali Imran, hapo hapo Mwenyezi Mungu mbele anaeleza sifa zao, sifa za wacha Mungu. Sikizeni waumini, sifa zao, sifa alladhina yunfiqun, kumbe ni watu na senti zao, mkono mtupu hurambwa. Faqidu shay la yu'ti, huna wewe, huna utatoa nini? Kumbe hapo wacha Mungu wanasifiwa ni wale wanaotoa kwa wepesi na kwa uzito, yani wakiwa na kingi watoa kingi, wakiwa kidogo watoa kidogo. Kwa hivyo haina maana pia hapa ni wenye nacho, wana imani wanatoa. Hata yule ambaye hamiliki kingi, lakini madamu yeye ni katika wacha Mungu, basi hii sifa anayo ya kutoa. Anaweza akapata mkono huu akaitoka mkono huu, wallahi. Anaweza kuwa yeye pesa yake yote ni 2000 ya Tanzania kwa mfukoni, lakini akatoa moja kwa mwenzake, lianahu minal muttaqin. Na ukimuona mtu ni bakhili, mweke mbali na sifa ya ucha Mungu. Hana. Mungu ndiye ametuambia kwenye Qur'ani, huwezi kuwa bakhili wewe mcha Mungu, huwezi. Kama ingekuwa ni sifa zimepangwa na wanadamu tungesema, lakini Allah anasema alladhina yunfiqun fi sarrai wadh-dharra, hiyo ni sifa ya kwanza. Walkadhimina alghaidh, na watu wenye kuzuia hasira zao, sio kuwa hawakasiriki. Kuna tofauti kuwa kuna tukisema wacha Mungu hawakasiriki itakuwa tumekosea. Hakuna mtu hakasiriki, bal ikiwa wewe hukasiriki si sifa hiyo kwako, ni matusi hayo. Tumefahamiana? Ni kama kusema Mwenyezi Mungu ametuambia sisi kuhusu wanawake tusiwatazame, sio? Wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim. Asli ni kwamba wewe ni mwanamume na utatazama, na ukitazama utatamani. Kwa hiyo utatakiwa ufanye kitu cha kuzuia ile nafsi yako. Lakini endapo wewe useme mimi nimefikia katika daraja ya ucha Mungu, mimi hata sitamani tena, si sifa hiyo, si sifa, ni mapungufu hayo. Kama wewe hutamani ni mapungufu. Hata ukija kuposa sikupi mke, maana huna hisia, sio wewe ni mgonjwa. Lakini mcha Mungu anazo hisia, yuwaona ile ya kwanza, ile akiona kisha sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, sio? Kitu gani kilichomfanya ageuze macho aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim? Ni ukamilifu wake na kwamba ana hisia zake kamili, lakini amefadhilisha radhi za Mungu kuliko hawa ya nafsi yake, akageuza macho. Tumeelewana? Na hasira ni hivyo hivyo. Wewe ukisema mimi sikasiriki, hayo ni mapungufu. Lakini mu'min hukasirika, sio kwa kasirika, hukasirika akiudhiwa, lakini yakdhim ghaidhahu, anazuia hasira zake, na hapo ndipo anapata ajr na anainuliwa daraja. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi nyingine, laysa shadid bisarh, si mtu hodari wa kupiga watu mireka ile ya kupigana, lakini shadid alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, ni yule mtu anayeweza kuimiliki, control nafsi yake wakati anapokasirika. Atatusiwa, ataambiwa maneno na atakasirika, lakini atazuia zile hasira. Walkadhimina alghaidh. Na sio tu kuzuia hasira ndio sifa yao wacha Mungu, la, walafina anin nas, na wanasamehe, yani ma yudakhimun, hawafanyi mambo makubwa. Wewe kitu kidogo tu Kwisha, tusizikane, hana mambo hayo. Imetokea, imetokea, khalas, imeisha, anasamehe. Kama vile tumetoa mfano mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu minal muttaqin wala afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Kisa kizuri cha yule kijakazi aliyebeba buli la kahawa ama kama ni chai moto, yuampelekea mfalme katika dola al-Abbasiyya al-Ma'mun alayhi rahmatullah. Basi katika kubeba lile akakungua, msema hivyo Kiswahili sio? Akajukwaa, kajikwaa, akaanguka na mabuli yale akamwangukia mfalme. Sasa hebu imagine, tasawar hii picha, kijakazi enda kwa mfalme, sio mtu wa kawaida, mfalme, na chombo kile aje amwangukie mbele pale, mabuli yale na kwenye manguo yake na imuumize. Maanake mabuli ya zamani ni ya shaba yale, sio? So, lakini yule mwanamke alikuwa hodari sana, ajua hawa watu wa Mungu ya pale pale aliwaambia, alimsomea Qur'an, walkadhimin alghaib. Ile kijakazi yule akasema walkadhimin alghaib, akasema kadhamtu ghaidhi, nimezuia hasira zangu. Akasema walafina anin nas, akamwambia afautu anki, nimekusamehe. Akaendelea akasema wallahu yuhibbul muhsinin, Mungu anapenda wenye kufanya ihsan. Anti hurra liwajhi llah, nimekuacha huru. Mfano wake wajua nini? Mfano wake waendesha gari mathalan, toa mfano rahisi hapa, waendesha gari yako, aje mtu akugonge na makosa ni yake, sawa? Wafungua kioo kutaka uulize mbona akutukane yeye, unafahamu? Yeye atangulie kukutukana, wewe unyamaze, kisha waje na polisi. Sasa kesi mwangukie yeye, wewe mwambie yule polisi mwache aende. Ishra, hufanyi hivyo kama si mcha Mungu. Mwenye kufanya hivi ni mtu mcha Mungu. Lakini kama ni mimi naweka pembeni gari nashuka ngumi tu. Sasa sio, najaribu kuwapa mifano tu yani. Hizo ni sifa za wacha Mungu ndani ya Qur'an. Sifa za wacha Mungu nyingine ni katika hizo hizo tabia zao mbovu, wanapofanya tabia mbovu, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah. Kumbe wacha Mungu pia wakosa. Yes, wakosa, kufanya dhambi, wamkosea mtu, wafanya hivi, lakini dhakaru Allah, wanamkumbuka Allah subhanahu. Si watu wanaobaki wanaendelea na madhambi. Dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Sifa nyingine za wacha Mungu katika suratul Furqan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea ibadur Rahman. Asemaje Allah Azza wa Jalla? Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Na ni katika waja wa Mungu ibadur Rahman, yani waja wamenasibishwa na Mwenyezi Mungu mwenye sifa ya Rahman, rahma, mwenye kurehemu waja wake hapa duniani na kesho akhera. Wa ibadur Rahman, kina nani hao? Alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, yani wanapotembea katika hii ardhi ya Mwenyezi Mungu wanatembea kwa utulivu, yani kinyume na madharau na kibri, hawayumbi, hawaringi, yamshu. Wa idha khatabahumul jahilun, wanapoamiliwa au wanapozungumzishwa na watu majahil kwa maneno yasiyokuwa na maana, maneno ya upuzi, qalu salama, yani ni watu wa amani, hawapendi fujo. Sangine unaweza kusana na mtu nje tu bwana, viatu vangu nini, papa akakutolea maneno, kwenda mjinga wewe, na wewe wavaa viatu vyako sasa, umeona hakuna lolote, maana hukabili ule uovu wake kwa uovu. Qalu salama. Soma Ibadur Rahman. Aya ni nyingi ndugu zangu, ni nyingi sana kwenye Qur'ani zinazoeleza sifa. Yani ukitajua sifa za waumini, tabia njema. Sifa za wacha Mungu, tabia njema. Sifa Ibadur Rahman, tabia njema. Lakini hapa ndugu zangu, sasa nataka twende katika zile ahadithi zinazoonyesha fadhila, na ni hadithi nyingi, lakini nitazieleza moja baada ya nyingine kwa haraka haraka ili tusibadilika. Ngapi sala?
Bado dakika 7. Haya, kwa haraka haraka tu nataka tu kuwafahamisha, alafu maneno yangu muhimu nimeacha mwisho, muhimu zaidi ndio nimalize nayo, lakini nataka tu kueleza hadithi hizi hapa. Nitazitaja hadithi kadhaa. Hadithi ya kwanza kwamba tabia njema ndiyo inaokupa wewe mapenzi ya Mungu. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi rawahu Ibn Hibban wal Hakim wa sahahahu al Hakim wa ghairihi. Aliulizwa, ya Rasulullah, man ahabbu ibadillahi ila Allah, huyu Mungu ni waja gani anaowapenda? Mtume akasema, ahsanuhum khuluqa, ni yule mwenye tabia njema, mapenzi ya Mungu. Haya, jambo la pili ni sababu ya kupendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi rawahu Abu Daud sahahahu Ibn Hibban fi sahihi, asema inna min ahabbakum ilay wa aqrabakum minni man majlisan yawm alqiyama ahasinukum akhlaqa, kati yenu yule ambaye nampenda sana na atakayekuwa karibu na mimi zaidi siku ya kiyama ni yule atakayekuwa na tabia njema kati yenu. Tatu, tabia njema hufanya mizani yako ya mema iwe nzito. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min shay'in athqal fil mizani min husnil khuluq, hakuna kitu siku ya kiyama kitakaokuwa nzito kufanya mizani ya mema ya mja iwe mzito kama tabia njema. Tabia njema inakuinua daraja. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi rawahu Imam Abu Daud, innal mu'mina yudriku bihusni khuluqihi darajat qaimul layl wa saimun nahar. Allahu akbar. Yani mtu mwenye tabia njema kwa tabia njema zake basi yuamfikia daraja yule mtu anayefunga mchana na kuswali usiku. Labda kuna watu huwawezi wewe kwa kuswali usiku na kufunga mchana, lakini kwa tabia zako njema Mungu akakufikisha kwenye hizo daraja. Na kubwa zaidi ni imani. Katika hadithi ya Abu Huraira Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, akmalul mu'minina imanan, wale waumini ambao imani zao ndio zilokamilika zaidi, ahsanuhum khuluqa, ni wale wenye tabia njema. Kisha akasema wa khiyarukum khiyaruhum linisaihim, wa khiyaruhum khiyaruhum linisaihim, na wabora katika hao wao ni wale watakuwa wabora wazuri kwa wake zao na familia zao. Vile vile tabia njema ndio sababu ya mtu kuingia janna. Na hapa hadithi mbili nitataja moja tu kwa sababu ya wakati. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mimi ndiye kiongozi ama zaimu wa kumpa nyumba ya chini peponi kwa mtu atakayeweza kuacha mizaha, na vile vile namwahidi mimi kumpa nyumba peponi, nyumba iliyo kati na kati kwa mtu atakayeweza kuacha kuzungumza urongo hata kama ni mizaha. Kisha mwisho akasema, na mimi ndiye mdhamini wa kumpa mtu nyumba ya juu peponi kwa atakayekuwa na tabia njema. Atakayekuwa na tabia njema atakuwa na nyumba ya juu kabisa. Nataka nimuombe ustadh dakika zilizobaki aniachie sasa. Naweza kuambia haya mazungumzo yangu yote yalikuwa ni mukaddima, lakini haya ndio maneno nitakuambia, na imani biidhnillah taala tutatoka hapa biidhnillah tubadilishe tabia zetu. Nisikizeni vizuri. Sisi tunataka pepo. Sisi tuko hapa duniani tunataka pepo, lakini Uislamu wetu hatuwezi kuugawa ukasema mimi nataka kipande hiki cha mimi na Mungu tu kuswali mfunge na Uislamu lazima uchukue kikamilifu. Na la Uislamu, yani ya Uislamu yote yanashikana. Yani naweza kusema ni kama vile tofali na tofali, yani kama Uislamu wa mtu haukamiliki ukasema mimi nataka imani peke yake mpaka kupatikane imani, itikadi, muamala, la, juz la yatajazza. Huwezi kusema mimi ni mu'min wa kuswali ama mimi ni mtu wa itikadi peke yake. Lazima tu wewe waishi na watu, waishi na wazazi wako wawili. Dini ya kutaka uishi nao vipi?
Qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Una mke, waashiruhunna bil ma'ruf. Una watoto, yusikumullahu fi auladikum. Una jirani, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhsin ila jarihi. Kwa hivyo hawa wanadamu wote hawa unaoamiliana na wao hawa, aidha watakuingiza peponi au motoni. Msikizeni vizuri maneno yangu. We usiseme mimi Mungu, mimi wanadamu hainijalishi mimi, bora Mungu wangu. Hakuna, huwezi kusema hivyo, kwa sababu leo ukimkosea Mungu wewe ukamkosea Mungu kwa maneno yake Mwenyezi Mungu kwenye Hadithul Qudsi, Mungu ana nafasi ya kuweza kukusamehe bila kumshauri mtu yoyote. Hajasema Mungu kwenye Hadithul Qudsi, ya ibn Adam law ataitani biqurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataituka biqurabiha maghfira. Ewe mja wangu, leo utanijia na madhambi mfano wa mchanga, lakini uje na la ilaha illa Allah, muwahhid billah azza wa jalla, basi mimi naweza kukupa msamaha mfano wa madhambi yako, wala sijali, kakusamehe. Lakini mimi niwaulize swali, hawa wanadamu unaoishi nao wewe ukiwakosea, Mungu atakusamehe? Narejelea hili swali. Hawa wanadamu unaoishi nao, mkeo usimtendee haki, mama yako usimfanyie haki, watoto wako, majirani, Waislamu, huyu wamdhulumu huyu. Wafikiri wewe ikiwa swala zako ni nzuri kwa swala na wafunga Ramadhani, umekwenda haji mara 100, Mungu atakusamehe siku ya Kiyama? Nataka munijibu nyinyi, Mungu atakusamehe? Bado hamjajibu, kama muna shaka nyinyi. Ukiishi na wanadamu ukawatendea uovu wanadamu, Allah atakusamehe siku ya Kiyama? Hatakusamehe. Ndio siku moja nikasema maneno watu wengi walinishangaa, na leo nataka niyaseme tena. Heri uende mbele ya Mungu una madhambi ya baina yako na Mungu, kuna matarajio, maana utakwenda huko katika mashiatullah azza wa jalla, akitaka atakusamehe na akitaka atakuadhibu. Lakini usiende mbele ya Mungu umeudhi wanadamu. Usiende mbele ya Mungu ukiwa ni mtu mwenye tabia mbaya, kwa sababu Mungu hatakusamehe. Sifa ya Mwenyezi Mungu ni muadilifu. Mungu hadhulumu waja wake, kila mmoja atapewa haki yake. Sasa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaambia maswahaba, na hapa ndo nataka muzingatie. Aliwaambia, nyinyi mwamjua muflis ni nani? Hii hadithi tukielezwa sisi huelezwa ikapambwa ikatoa sherehe. It's very simple kueleza wanadamu, Sheikh. Muflis ni mtu mwenye tabia mbaya. Kwisha. Hakuna mambo marefu marefu. Tabia yako ni mbaya, wewe ni muflis. Tabia yako ni nzuri, utakwenda peponi. Masahaba walivyomjibu wakamwambia, ya Rasul, al-muflisu fina man la dirham lahu wala mata, ni mtu hana kitu, amefilisika, hana chochote. Lakini mtume akawafahamisha muflis, akawaambia la, huyo ni mnayemjua nyinyi, lakini muflis kesho mbele ya Mungu ni mtu atakwenda na ibada zake zote, na swala na haji na sadaka na majibal min al-a'mal, majabali ya matendo mema. Lakini sikizeni, lakini tabia zake zilikuwa mbaya. Hakujali watu, alikula mali ya huyu, akimtukana huyu, akimpiga yule, akimdhulumu yule, akimkejeli yule, akimzushia yule, akimuibia yule. Sasa wanadamu ndio watakaokuja siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu, wamedhulumiwa, wataka haki zao. Sasa Mungu Azza wa Jalla kwa uadilifu wake atachukua zile thawabu zako. Nataka kisha wewe uniambie umepata faida gani ya kukana wanadamu eti nataka tu kuswali kwa ajili ya Mungu. Swala zako, hija, sadaqat, matendo yako yote yatakwenda kupewa wanadamu kesho siku ya Kiyama, ufilisike kisha upelekwe kwenye moto wa Jahannam kwa uadilifu wa Mungu. Yote imetokana na nini? Imetokana na kwamba wewe hukuwa na tabia njema za kuishi na wanadamu. Kwa hivyo ndugu zangu, nimemaliza darasa yangu. Nataka tuondoke tukijua kuwa na tabia njema ndiyo msingi wa dini na ndiyo alama za Muislamu ambaye Uislamu wake umekamilika, na haya ni mafundisho ya Mtume. Usidharau pale unapoishi na majirani vizuri, jione wewe ni mtu mzuri kwa mafundisho ya Mungu na mafundisho ya Mtume, hata kama una mapungufu, labda huswali tahajjud mathalan, yani wewe, lakini kuishi na watu vizuri ni bora zaidi hilo kuliko kung'ang'ana. Na tena nieleweke, sio kwa mimi naambia watu waswali usiku, kuliko kuswali usiku na kufunga mchana na ukawa hujui kuishi na watu. Heri uishi na watu vizuri, haya mapungufu haya hayatakupeleka motoni. Mtu akiacha kuswali tahajjud atakwenda motoni?
Mtu kama hakufunga sunna atakwenda motoni, lakini ukiishi na watu vibaya utakwenda motoni. Sasa ajabu unapoona wewe kufunga sunna kwako ni bora, lakini ukawa waishi na majirani vibaya. Tukielewa tutafahamu. Mungu atupambe na tabia njema kama alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu awanusuru ndugu zetu Gaza, Palestine na kokote penye maonevu. Mungu awape nusra, awape hifadhi, awateremshie rehema zake, awaangamize na Mayahudi na wale wote wa maadui wa dini yetu. Mwenyezi Mungu awaangamize. Itujie siku ambayo na sisi tutafurahi kwa kuona maangamivu yao na nusra kwa ndugu zetu Waislamu. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.